Basi dada anakuja kwa huyu mshikaji, halafu anaamua kumgea huyu mshikaji mipesa ya kutosha, na anachotaka huyu dada, huyu msela ampelekee moto dada kwa siku 365. Manake huyu dada yeye ana pesa kinoma, unaambiwa ni bilionea. Halafu huyu dada ni mtu maarufu hadi sio poa, na huyu dada jina lake anaitwa Muna. Basi watu waga wanamsimanga kinoma kwenye mtandao kwamba huyu dada hana mme. Basi ndio ikabidi aje kumkodi huyu msela, na huyu mshikaji jina lake anaitwa Ebuka. Yeye akalipwa pesa na dada, anakuja hapa mjengoni kwa ajili ya kumpelekea huyu dada moto na kukaa naye kwa takribani mwaka mzima. Oya, huyu mshikaji Ebuka anachomfanyia huyu dada ilikuwa sio poa. Kumbuka huyu mshikaji kwanza ni mali ya kijijini, kwa hiyo katoka kijijini, mshikaji ana vibe kama lote. Anachofanyiwa huyu dada hapa mjengoni ilikuwa ni sio poa mzee baba. Tazama mchezo mzima. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, lakini pia usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Eti ikitokea mpenzi wako anahitaji kuchangiwa figo, la sivyo atakufa. Je, upo tayari kumchangia figo mpenzi wako? Dondosha komenti yako, niambie hapo chini. Niambie basi, eti uko tayari kumchangia figo mpenzi wako au niache kufuatilia mambo ya watu hayanihusu? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Basi filamu inaanza. Huyu dada anaitwa Muna, yeye ni mtangazaji mmoja maarufu kinoma kwenye mtandao. Basi bibi Muna hii leo yupo kwenye mgahawa, anasema anataka kuwatambulishia raia mume wake ambaye huyu dada anampenda kinoma. Basi kweli huyu dada Muna anarekodiwa ile tayari kabisa kumtambulisha mume wake, na huyu mume wake ndio huyu mshikaji. Basi picha linaanza, chuma kimeagiza ugali kwenye mgahawa, sahani kama sita hivi, halafu na maharagwe kama yote unaambiwa. Basi huyu dada Muna yeye ni bilionea kinoma, na anashangaa jinsi ambavyo tu huyu mshikaji Ebuka anamwaibisha hapa, wako live kwenye mtandao. Basi huyu dada Muna anapata bonge la aibu unaambiwa. Basi tunarejeshwa nyuma ya filamu tujue kati ya huyu dada Muna pamoja na mshikaji Ebuka walikutanaje. Basi filamu inaanza, huyu dada Muna anatangaza, na huyu dada yeye anafanya podcast. Basi huyu dada ana watu wengi kwa sababu anazungumzia masuala ya mahusiano, na watu wengi wanamkubali kinoma huyu dada Muna kwa sababu ni mtu maarufu, alafu ana pesa kinoma. Lakini huyu dada yeye hana mme. Basi dada anatangaza vizuri kinoma kwenye hii podcast unaambiwa, na ndio maana ana mashabiki wengi kinoma. Basi pana huyu rafiki yake alikuwa anamrekodi. Baadaye Muna ameshamaliza kutangaza, anakuja kusoma comment. Basi bibi anakuja kusoma comment, amesimangwa kinoma unaambiwa. Watu wanamsimanga bibie, wanasema kazi kutangaza tu, kutafuta mme wako. Basi watu wanamsimanga kinoma huyu dada kwamba huyu dada ni mtangazaji mkali, halafu anaelezea masuala ya mahusiano, lakini kwa nini huyu dada hana mme? Basi watu wanamsimanga kinoma kwamba huyu dada atafute mme. Da, basi hizi comment waga zinamuma kinoma huyu dada Muna. Basi bibi Muna akawa anamwaga rafiki yake kwamba sasa hivi anahitaji kuelekea sehemu ili atafute likizo apumzike. Basi kweli huyu dada Muna anafunga safari, anakuja pembezoni kabisa mwa mji kijijini huku. Basi bibi Muna huku amekuja kumtembelea mama yake mzazi, na anakuja kugonga mlango hapa kwa mama. Basi mama anafurahia kinoma, unaambiwa mtoto wake Muna tayari amesharejea. Basi kweli mama akamkaribisha binti yake hapa ndani, na mama anamwandalia supu ambayo binti yake huwa anaipenda kinoma. Basi bibi Muna anapata hii supu anafurahia tu, na binti anakuja kumweleza mama kwamba amekuja hapa kijijini ili kutuliza akili yake. Basi mama anamshangaa kinoma binti yake, binti kukaa mjini kote, hii leo karejea hapa kijijini bila hata mwanaume. Basi mama anashangaa tu binti yake karejea hapa kijijini hana hata mwanaume. Basi bibi Muna ile anaumia kinoma, amekimbia mjini kwa sababu anasimangwa kinoma kwenye comment kwamba hana mume atafute mume, na amekuja hapa kwa mama ili kutuliza akili yake. Basi mama naye anamwambia binti yake kwa nini hana mume. Da, basi binti ikabidi aondoke hapa ndani, anakuja kutembea tembea tu huko mtaani. Basi hapa upande wa pili pana huyu mshikaji mmoja jina lake anaitwa Ebuka. Basi Ebuka anadaiwa pesa na huyu mshikaji kama milioni 1 hivi. Basi Ebuka amebananishwa kinoma na huyu mshikaji, ileo Ebuka achomoke unaambiwa. Mara ghafla huyu dada Muna anakuja, anamwona huyu mshikaji analetea na zogo kinoma na ujamaa hapa wanagombana hadi sio poa. Basi Muna anakuja kuuliza nini, na huyu mshikaji anadai ya kwamba anamdai huyu mshikaji Ebuka kama milioni 1 hivi. Basi huyu dada Muna, kumbuka huyu dada ni mtangazaji alafu ni mtu maarufu.
Maarufu kinoma. Basi akamwambia huyu mshikaji, nipe namba yako ya malipo na kutumia hii milioni 1 na umwache huyu jamaa Ebuka. Ha, basi kweli ile kama utani, huyu dada akaamua kumlipia pesa Ebuka, na baadaye mshikaji Ebuka basi akaachiwa na kuja kurejea nyumbani. Basi Ebuka hapa nyumbani anakaa na mjombake na maisha yao ni magumu kama jiwe unaambiwa. Basi Ebuka ile akawa anapata msosi tu. Mara ghafla baadaye huyu dada Muna akaja kumtembelea Ebuka, kwa sababu dada Muna anamfahamu Ebuka. Basi anamkuta mjomba wake na Ebuka ile amelala chini tu, na huyu dada Muna basi anamuuliza Ebuka, Ebuka huwa anaingiza kiasi gani kwa mwezi? Lakini Ebuka basi anadai ya kwamba huwa anaingiza pesa ndogo kinoma kwa mwezi unaambiwa. Basi mshikaji anasema huwa anaingiza kama naira 5,000 kwa mwezi, na huyu dada Muna anamwambia nini, pesa ndogo mno, hiyo pesa kwangu ni kama takataka tu. Basi huyu dada Muna akamuuliza Ebuka kama kaoa, na Ebuka akasema hajaoa. Basi na huyu dada akasema mimi nataka nikupe dili, nitakupa kiasi cha naira milioni 5, ila nataka tu wewe ukubali kujifanya kama mme wangu kwa takribani mwaka mzima, yani siku 365. Basi mshikaji Ebuka anashangaa tu, na huyu dada Muna anasema ndiyo, nataka ujifanye kama mme wangu, lakini ni mme wangu feki, ili watu wajue kwamba nina mme, na mimi nitakulipa naira milioni 5 kwa mwaka mzima. Basi huyu mshikaji Ebuka akamwambia wewe dada unanitania. Basi huyu dada Muna akamwambia Ebuka, mimi sitania kia Mungu hivi, nakupa milioni 5. Basi kweli mshikaji Ebuka akakubali, na huyu dada Muna akamwambia mimi naishi Lagos, kwa hiyo nitakiwa uhamie Lagos. Basi baada ya siku mbili wanafunga safari wanakuja Lagos. Basi ikichuma Ebuka ndio kwa mara ya kwanza kinaingia town unaambiwa, kuku mgeni akose kamba mguuni. Basi Ebuka ile anashangaa shangaa tu, amekamata furushi la magimbi, alafu amekamata bonge moja la mfuko wa shangazi kaja. Basi anashangaa kinoma huu mjengo anakoishi huyu dada Muna, na huyu dada Muna ni tajiri, halafu huyu dada ni bonge moja la mtangazaji maarufu kinoma unaambiwa. Basi rafiki yake na Muna ile anamshangaa tu, Muna kaenda kumtafuta mwanaume wa kijijini eti ajifanye kama ni mme wake, na huyu dada Muna amefanya hivi ili kukwepa aibu, manake alikuwa anasimangwa kinoma kwenye comment. Basi bibi Muna siku ambayo inafuata anaenda kupiga picha kama vile anafunga harusi na huyu mshikaji, halafu na hawa wawili wanapendana kinoma. Kumbe huyu mshikaji yeye kalipwa pesa aigize kama vile ni mme wake na huyu dada Muna. Basi kweli hawa wawili wanafurahia kinoma, na siku zinaendelea kusonga mbele. Basi mshikaji anaendelea kuishi na dada hapa ndani, na chuma Ebuka basi hapa ndani kimekaa kishamba kishamba kinoma, na kinamwita huyu dada Muna jina la kijijini. Basi huyu dada Muna anakataa. Basi mshikaji Ebuka anamsifia huyu dada Muna kwamba hiki kitanda ni kizuri kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata huyu dada Muna yeye anaendelea kufanya kipindi chake. Basi bibi akawa anawaambia mashabiki zake kwamba sasa hivi ana mme. Basi na mshikaji Ebuka ndio yupo huku jikoni anapika. Basi mshikaji anapika misosi ya ajabu kinoma unaambiwa. Mshikaji yeye anapika misosi ya kijijini huku jikoni unaambiwa. Basi huyu dada Muna akawa anamuongelesha mshikaji. Mshikaji anasema mimi nawe ushasema tusiongee, mimi nijifanye tu kama mmeo, lakini mimi si mmeo, kwa hiyo mimi sio mwenza wako. Basi ndio hivyo wakaendelea kuishi wote hapa mjengoni, lakini kumbe Ebuka anajifanya tu kama ni mme wake na huyu dada, ila ukweli Ebuka amelipwa tu pesa, na Ebuka basi anaigiza kama mme wake na huyu dada, kumbe ni mme wake feki. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu mshikaji hapa mjengoni ni vituko kinoma unaambiwa. Basi kapika msosi, huyu dada Muna anagoma kula, anasema huu msosi ni wa kijijini na huyu dada Muna hawezi kula. Basi bibi Muna akawa anakula epo. Baadaye bibi ile ana njaa, basi akaingia jikoni ile anasuga. Bibi anakuja kupakua msosi, basi bibi anakula afu akaona mtamu kinoma. Kumbe huyu dada yeye anajua kutangaza tu, yeye hata kupika hajui. Na mshikaji Ebuka basi akaona kukaa hapa mjengoni kizembe hawezi, basi akaomba kazi ya kusaidia fundi. Mara ghafla hawa washikaji huko wanampushi Ebuka, akaona mimi sitaki kuonewa. Basi Ebuka akawa anagombana na mshikaji. Mara ghafla akaja huyu mshikaji wake na bastola, basi wanakuja kumtisha Ebuka, na Ebuka baadaye anakuja kurejea nyumbani kwa bibie Muna. Basi mshikaji Ebuka anamweleza bibie Muna kilichotokea huko saiti ambako Ebuka alikuwa anafanya kazi ya kusaidia fundi. Basi mshikaji anaogopa kinoma, unaambiwa, anasema katishiwa bastola. Basi baadaye bibie Muna akamwambia Ebuka asijali, na baadaye usiku basi bibi akampeleka mshikaji gym. Basi mshikaji Ebuka ile anashangaa tu, ah, huku gym ndio anafanyaga hivi. Basi mshikaji ni kituko kinoma, huwezi kuamini mshikaji alivyokuwa mshamba. Basi aligoma kupiga tizi hapa gym. Baadaye bibi Muna anakuja kurejea nyumbani, amezama hapa chumbani. Basi bibi Muna ile anaongea peke yake. Bibi Muna anasema anatafuta mwanaume ambaye atamgea furaha, na bibi Muna anasema yeye anatafuta furaha kinoma yani. Basi na huyu mshikaji Ebuka ile anapita pita tu, na mshikaji Ebuka anamletea vituko kinoma huyu dada Muna. Na basi baadaye Muna ile ikabidi aende kutafuta pamba. Basi baadaye bibi Muna akaenda kutafuta nguo nzuri kinoma, anakuja kumletea mshikaji Ebuka.
Na huyu mshikaji Ebuka basi ile baada ya kuvaa mshikaji anapendeza vizuri kinoma. Lakini huyu mshikaji Ebuka basi Ebuka unaambiwa mshikaji ana vituko vya dunia nzima. Basi leo Ebuka ameenda ametafuta maua na vikorokoro vya ajabu kinoma, anakuja kumletea huyu dada Muna, anasema kamletea zawadi. Basi mshikaji Ebuka unaambiwa kaenda kuchuma majani kwenye mti, alafu mshikaji kaenda kumtafutia vizawadi vya ajabu ajabu kinoma huyu dada Muna. Basi Muna ile anashangaa tu, mshikaji kamletea bibie vizawadi vya ajabu kinoma, yani vizawadi kama vya kijijini hivi unaambiwa. Basi huyu dada Muna akagoma, akaona kama huyu mshikaji Ebuka anamdharau hivi. Basi mara ghafla huku nje mlango ukawa unagongwa, kuna huyu mwamba mmoja. Basi anakuja umwamba mmoja kajazia kinoma. Huyu mwamba anakuja kusema yeye ni shabiki yake na huyu dada, na huyu mwamba basi anasema anapendaga kinoma huyu dada Muna anavyotangaza. Basi huyu mwamba yeye amekuja kumletea zawadi bibie, na huyu mwamba anakuja kujitambulisha anaitwa Michael, kwamba mshikaji ni shabiki yake kinoma na bibie. Basi mshikaji anamwambia huyu dada, mimi nakukubali kinoma unavyotangaza, yani mimi huaga na kuaminia hadi sio poa. Basi baadaye bibi Muna ile akawa na kamata zawadi anasema ndani, na mshikaji Michael basi akamwomba dada bibi Muna, na basi baadaye ile kweli wakabadilishana namba hawa wawili. Basi baada ya kubadilishana namba hawa wawili, huwezi kuamini, wakawa wanachati, na siku ambayo inafuata basi wakapanga wakutane, na siku ambayo inafuata basi kweli hawa wawili wanakuja kukutana na wanakuja kupata lunch kwa pamoja, wanafurahia kati ya Muna pamoja na huyu shabiki wake, na shabiki wake anasema anampenda kweli Muna. Basi bibi Muna anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba nimempata shabiki yangu mmoja anaitwa Michael. Basi Michael huyu mshikaji unaambia ananikubali kinoma, ananipenda hadi sio poa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na mshikaji Ebuka anaendelea kuishi hapa mjengoni kama vile ni mume wake, lakini ni mume wake feki na huyu dada Muna. Basi Ebuka kaenda kapiga vibarua vya kusaidia fundi, na ile akipata pesa basi mshikaji ni mwaminifu kinoma, anakuja kumwambia bibie, nimefanya kazi nimepata hii 20,000, basi kamata hii pesa mke wangu. Lakini huyu dada Muna anamwambia hapana, we mimi ni kama mke wako lakini ni mke wako feki, kwa hiyo hiyo pesa ni ya kwako kwa sababu mimi si mkeo, sawa eh? Lakini huyu mshikaji anamchukulia huyu dada kama vile mkewe. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Muna sasa hivi anazungumza kinoma na yule mshikaji Michael ambaye alijitambulisha kama shabiki wake, na sasa hivi wameanza kupendana. Basi huyu mshikaji Ebuka anakuja anaona anaumia kinoma, lakini huyu dada Muna anasema sikia Ebuka, nikwambie wewe, mimi nimekulipa ujifanye kama vile mme wangu feki, kwa hiyo acha kunifuatilia mimi ninavyoongea na watu wangu. Lakini huyu mshikaji Ebuka basi anamjali ukweli huyu dada Muna, lakini huyu dada Muna yeye hata ajali unaambiwa, yani Muna yeye hana hata time kabisa. Basi mshikaji Ebuka ile akawa anajutia tu, lakini baadaye akaona poa. Basi siku ambayo inafuata huyu dada Muna amependeza kinoma, anasema leo natoka naenda kufanya kipindi public kwenye mgahawa, na bibi Muna tayari alishawaambia raia kwamba yeye ana mme. Basi leo anataka atoke na ule mshikaji Ebuka. Basi ndio hivyo, baadaye bibi Muna amependeza kinoma na anatoka na mshikaji Ebuka ile waende kwenye mgahawa wakafanye kipindi unaambiwa. Basi bibi Muna pamoja na Ebuka ile akawa wanatoka wanakuja mpaka kwenye mgahawa. Basi ikawa ni muda wa kufanya kipindi. Huyu dada Muna anaendelea kurekodiwa, anafanya kipindi akiwa na huyu mpenzi wake Ebuka. Basi mshikaji Ebuka yeye anashangaa shangaa tu, manake ni mgeni wa mambo haya. Basi ikafika baadaye muda wa kuagiza msosi, na huyu mshikaji Ebuka kumbuka yeye katoka kijijini. Basi mshikaji Ebuka akaagiza ugali sahani kama sita hivi unaambiwa. Ha, ile watu wanashangaa tu, lakini mshikaji Ebuka yeye hata ajali, kaagiza ugali sahani kama sita hivi, halafu na maharagwe kama yote na chuma akijali wala cha nini. Da, basi huyu dada Muna akaona hapa naaibika, manake wako live kwenye kamera. Ile kapu ambayo iko pembezoni yake na Muna ile inamshangaa tu Muna jinsi ambavyo mshikaji wake anaondoka na misosi ya dunia nzima unaambiwa. Da, basi bibi Muna anavunjika moyo kinoma na anamuuliza huyu mshikaji Ebuka kwa nini anafanya hivi. Basi siku inayofuata bibi Muna anakuja kukutana na mshikaji Michael, anaendelea kwa jirani na huyu Michael, na huyu Michael alikuja kwa huyu dada Muna kama vile shabiki wake, na baadaye Michael akasema anampenda kinoma Muna. Lakini huyu mshikaji ukimtazama, mshikaji amekaa kitapeli kinoma, anasema mafuta kwenye gari yameisha. Basi bibi Muna akawa anampa kadi mshikaji ili mshikaji aende akajaze mafuta, lakini mshikaji akasema hapana. Baadaye bibi Muna anakuja kurejea nyumbani, lakini kiukweli bibi Muna huwezi kuamini ajui hata kupika, dada yeye anajua kutangaza tu, na ndio tayari ameshamwalika yule mshikaji Michael hapa mjengoni. Basi bibi hata kupika ajui, lakini baadaye akaja Ebuka akamsaidia kupika. Basi baadaye bibi Muna pamoja na Michael wanapata tu msosi hapa mjengoni, wanafurahia. Mara ghafla Ebuka anaingia sebreni ile akalopoka. Yaani bibi Muna, wewe unakula na huyo mshikaji msosi ambao mimi nimewapikia? Ah, kuda dada deki, hii si unyama wala cha nini. Basi huyu mshikaji yeye ni mropokaji, alafu ana mdomo kinoma, anakuja anamsimanga kinoma huyu dada Muna kwamba Muna, mimi nimekusaidia kupika msosi, alafu kumbe umemwita mshikaji wako unakula naye. Da, huyu mshikaji Ebuka basi amekuja huku jikoni Anamzingua kinoma huyu dada Muna, na Muna anamwambia Ebuka, lakini kumbuka mimi nilikulipa pesa uje uigize kama mme wangu feki. Basi baadaye mshikaji Ebuka ile akatulia, na bibi Muna anaendelea kuwa karibu kinoma na mshikaji Michael, akiamini ya kwamba mshikaji Michael ndio atakuwa mmewe. Basi bibi Muna ile akaendelea kuwa karibu tu na huyu mshikaji Michael, na basi mshikaji Ebuka ile anatoka nje anamwona tu huyu dada Muna yupo karibu kinoma na Michael, na Ebuka ile anaumia kinoma, analeta ugomvi. Basi baadaye Ebuka anagombana kinoma na bibi Muna, lakini Muna anakuja kumwambia Ebuka, kumbuka mimi nimekulipa pesa ujifanye kama mme wangu feki, kwa hiyo kinachoendelea kati yangu mimi na Michael wewe haikuhusu. Da, basi mshikaji Ebuka yeye anampenda kweli huyu dada Muna, na Ebuka basi roho inamuuma kinoma. Basi Ebuka akakamata simu na akawa anampigia mjomba wake, anamueleza kwamba huyu dada Muna ananifanyia mchezo wa ajabu kinoma hapa mjengoni. Huyu dada unajua, baada ya kuwa karibu mimi najikuta nampenda kweli, halafu yeye ananiletea mshikaji mwingine hapa mjengoni, huwezi kuamini mjomba. Da, basi Ebuka ile akawa anakaa na mawazo kinoma, na huyu bibi Muna akawa anampigia simu Michael, lakini cha ajabu bibi Muna ile akimpigia simu Michael huwezi kuamini Michael apokei simu. Basi baadaye bibi Muna akawa anapiga story na rafiki yake kwamba kila akimpigia simu yule mshikaji Michael hampati kwenye simu, na kila akimpigia simu Michael basi Michael akipatikana hata apokei simu. Basi bibi Muna akawa anafarijiwa na huyu rafiki yake, na baadaye bibi Muna akajikuta amekaa na mawazo kinoma. Basi akawa anakuja kwa mshikaji Ebuka ile anamwomba msamaha kwamba hao wawili wataendelea kuwa marafiki na wataendelea kuwa karibu. Manake bibi Muna sasa hivi akimpigia Michael ampati kabisa kwenye simu. Yule mshikaji ni muuni wa mjini Michael, unaambiwa. Basi bibi Muna anakuja kumwomba msamaha mshikaji Ebuka, na mshikaji Ebuka anasema anko, mimi nilikuwa naongea naye kwenye simu, ameniambia niende kwa watu ambao wananithamini, niende kwa watu ambao wanaiona thamani yangu. Hapa ndani mimi kama najipendekeza tu kwako, basi mimi nitaenda sehemu ambako wanaweza kunithamini. Basi bibi Muna wakawa wanaombana msamaha na Ebuka, wataendelea kuwa marafiki. Basi baadaye bibi Muna anaendelea kuwaza kinoma, kila akimpigia simu yule mshikaji Michael ampati kabisa. Basi bibi Muna akiwa na rafiki yake ile akawa anaendelea kuwaza hadi sio poa. Basi baadaye bibi Muna ile akaona hapana, basi ikabidi afunge safari na anakuja kumtembelea huyu mshikaji mpaka hapa mjengoni. Basi anakuja kumwona huyu mshikaji Michael ile amepoa tu. Basi wakawa wanapata vinywaji kwa pamoja, wanafurahia. Basi mpaka majira ya usiku kinoma, huku Ebuka anashangaa mbona bibi Muna hajarudi. Kumbe bibi Muna anaendelea kugonga vinywaji na mshikaji Michael pande hizi. Basi mpaka saa 9 za usiku mshikaji Ebuka anashangaa bibi Muna hajarudi. Basi ile ikabidi atoke kumwangalia, ile anakuja kuangalia hapa nje bibi Muna ile kalewa kama kaachwa tu hapa, afu bibi Muna hata hajitambui. Da, basi mshikaji Ebuka ikabidi amsaidie bibi Muna mpaka siku ya pili. Bibi anakuja kupata fahamu. Bibi anakuja kugundua hata hajitambui ilikuwaje mpaka jana kaletwa hapa akiwa amelewa, hajielewi kabisa. Basi mshikaji Ebuka akawa anamuuliza tu bibi Muna alikuwa wapi, na baadaye bibi Muna mara ghafla anapigiwa simu na Michael, na Michael anamtumia picha za uchi bibi Muna. Anasema sikia Muna, nikwambie, jana nimekupiga picha za uchi ulikuwa umelewa. Sasa mimi nataka kiasi cha pesa, yaani ukigoma tu kunipa hii pesa na posti picha hizi mtandaoni, nitasema huyu mtangazaji maarufu amerekodi connection, ameposti kwenye mtandao picha za uchi. Basi huyu dada Muna anaambiwa kama anataka hizi picha zisipostiwe, basi huyu dada Muna ahakikisha anamtumia pesa huyu mshikaji Michael. Kumbe mshikaji Michael ni tapeli, unaambiwa. Da, basi maskini huyu dada Muna akawa analia, akawa anajutia kinoma. Ebuka pamoja na rafiki yake na Muna wakawa wanamfariji, na mshikaji Michael anapiga simu kinoma, anasema anataka bibi Muna atume pesa, na basi kama bibi Muna asipotuma pesa, huyu mshikaji anasema na posti hizi picha mtandaoni. Da, bibi Muna basi maskini ya Mungu akawa analia kinoma. Bibi Muna machozi akawa yanamtoka tu. Huyu mshikaji anamwambia bibie, usipotuma hizo hela basi huwezi kuamini mimi na posti hizi picha mtandaoni. Basi baadaye bibi Muna akashindwa kumtumia pesa mshikaji, na mshikaji akaposti picha. Basi bibi Muna anajutia kinoma, huwezi kuamini. Na mama yake na Muna anafunga safari ile anakuja hapa mjini. Basi anashangaa mtoto wake amepostiwa picha za uchi mtandaoni, na mara ghafla mama anashangaa anamwona Ebuka hapa mjengoni. Ha, huyu si Ebuka wa kijijini huyu, anafanyaje tena hapa mjengoni kwa mamangu? Na basi mama yake na Muna ndio anakuja kugundua kwamba mtoto wake Muna kamkodi Ebuka ili Ebuka ajifanye kama ni mume wake na huyu dada Muna. Hafu na mwisho wa siku mshikaji Ebuka analipwa pesa. Basi mama yake na Muna anakasirika kinoma, mama anawasha moto hadi sio poa, anamgombeza kinoma mwanae Muna, na mama anamwambia Muna, sitaki kumwona Ebuka hapa mjengoni. Basi kweli baadaye mshikaji Ebuka akawa anakusanya vitu vyake ili kuondoka mjengoni, anasema mimi narejea kijijini kwa mjomba. Lakini baadaye bibi Muna anamwambia Ebuka baki, manake Ebuka nimekuzoea kinoma. Lakini Ebuka anasema hapana. Yeye alikuja hapa mjengoni akaanza kumpenda kweli huyu dada Muna, lakini huyu dada Muna akawa analeta mieyusho. Basi Ebuka Kaamua kutoa pete na mshikaji Ebuka anaamua kuondoka zake hapa mjengoni. Ebuka anakuja kurejea kwa mjomba. Da, basi bibi Muna anaumia kinoma, manake amegundua mshikaji Ebuka alikuwa anampenda kweli Muna, na Ebuka hata alikuwa hana tabia mbaya maskini. Basi baadaye huyu dada Muna anaumia kinoma, ikabidi amtume rafiki yake aje kumwombea msamaha kwa Ebuka, lakini Ebuka anagoma. Lakini Ebuka anagoma kumsamehe Muna. Basi hapa mjengoni bibi Muna yuko na mama. Mama anaendelea kumkanya huyu mtoto wake Muna ujinga aliyofanya asirudie tena. Lakini huyu binti Muna anasema kweli, baada ya kukaa na Ebuka kwa muda mrefu, basi huyu binti Muna sasa hivi anamisi kinoma Ebuka, na binti Muna anampenda kinoma Ebuka kwa sababu Ebuka alikuwa ni muasi kinoma. Ebuka alikuwa akipata pesa alikuwa anamwambia Muna. Da, basi bibi Muna siku ambayo inafuata anaamua kuingia live mtandaoni. Basi bibi Muna anakuja kuambia mashabiki, kumbe itakiwa umpende mtu kwa jinsi ambavyo alivyo. Mimi nilimpata mtu akawa ananipenda kinoma, ila mimi nikawa namchukulia poa. Basi nilichokipata sasa hivi najuta. Kumbe inatakiwa umpende mtu kwa jinsi ambavyo alivyo, kwa sababu akija kuondoka utajutia kinoma. Na Ebuka alikuwa ananipenda mimi kwa jinsi ambavyo nilivyo, alikuwa akipata kiasi kidogo cha pesa alikuwa anakuja kuniletea. Basi huyu dada Muna anakuja kuambia raia kwamba sasa hivi jifunze kumpenda mtu ambaye anakupenda, mtu ambaye anakupenda kwa jinsi ambavyo ulivyo, yani hakubagui. Basi baadaye bibi Muna akawa analala. Siku ya pili kuna pambazuka, anashangaa mara ghafla mshikaji Ebuka huyu hapa. Mshikaji Ebuka baada ya kuona ile video basi amerejea kwa bibie, na Ebuka anakuja kumwambia anampenda kinoma Muna, na Muna anasema anampenda kinoma Ebuka kwa sababu alikuwa amemisi. Na basi bibi Muna alikuwa hajui atakopika, lakini mshikaji Ebuka hata alikuwa ajali yotaya kuhusiana na Muna. Mshikaji Ebuka yeye alikuwa anampenda tu Muna, na basi bibi Muna anaomba afundishwe kupika na mshikaji Ebuka, na mshikaji Ebuka akawa anamfundisha kupika mna. Na basi hao wawili wakaendelea kuwa karibu kinoma, wanakula chakula pamoja, wanafurahia kinoma. Na baadaye huyu dada Muna basi akaamua kumtafutia mshikaji Ebuka kazi serious kabisa ya ofisini. Basi kweli mshikaji Ebuka sasa hivi anaenda ofisini, na mshikaji Ebuka sasa hivi amekuwa ni handsome kinoma. Huyu dada Muna kamtengeneza mshikaji ana muonekano mzuri, na mshikaji kamfundisha bibi Muna anajua kupika. Basi hao wawili wakawa wanapendana kinoma hapa mjengoni. Basi wanafunga safari, wanakuja kumletea zawadi kama zote mjomba wake na Ebuka. Basi mjomba wake na Ebuka anafurahia kinoma kuona Ebuka wako na Muna wanafurahia hadi sio poa kwenye mahusiano yao. Na basi baadaye kati ya Ebuka na Muna wanakuja kurejea mjini, na hao wawili wanaendelea kuishi pamoja. Basi wanapendana kinoma kati ya Ebuka pamoja na Muna. Na basi sasa hivi bibi Muna anajua kupika, mshikaji Ebuka ametoka kazini, basi bibi Muna anampikia na hao wawili wanafurahia kinoma, Muna pamoja na Ebuka. Basi sasa hivi ni full vibe tu hapa mjengoni, na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Niambie, eti ikitokea mpenzi wako anahitaji kuchangiwa figo, la sivyo atakufa, je, upo tayari kumchangia figo mpenzi wako? Dondosha komenti yako, niambie hapo chini. Niambie basi, eti uko tayari kumchangia figo mpenzi wako au niache kufuatilia mambo ya watu hayanihusu? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, lakini pia usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama madude mapya kama haya kila siku. Lakini pia unaweza kushow some love kwa kuwatumia marafiki zako, basi na wao wakaenjoy pia kuitazama. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here.